Wakati mwingine nikifanya content zangu, kuna hawa watu wanasemanga, "Hey, huyu msichana anapenda kuweka watu woga, huyu msichana anapenda kutishia watu wasikuje Uarabuni." But guys, mimi sikuangi natishia mtu asikuje Uarabuni. Content zangu nafanyanga nyinyi mjue the reality ama mjue ukweli yenye hamwambiangu kuhusu Uarabuni. Kuna hizo vitu watu waikuja kwa media wanawaambianga, "Oh, Uarabuni kuko hivi sijui nini," but kuna zile vitu hawawaambiangi. Leo nataka kuongelea huyu msichana anaitwa Susan Kangi. Susan Kangi, sijui Kangi ama ni kanini. Anaitwa Susan from Uganda. Huyu msichana alikuwa anafanya kazi Dubai. Hii video mnaona hapa ni ya Disemba. Huyu msichana aliwekewa sherehe na mwajiri wake, walimsaidia kucelebrate Christmas since hakumake kuenda kwao, alikuwa kazi Dubai, ni kadama. Huyu msichana amekuwa akizoeana tu na waajiri wake, amefanya kazi vizuri, akizoeana na waajiri wake, amefanya kazi vizuri, amefanya kazi vizuri until hii mwezi wa 8 hii mwaka, mwezi wa 8 hii tu imepita hii mwaka, mwezi wa 8 hapa ikielekea kuisha, mwajiri wake alishikanga simu yake. Mwajiri wake kushika simu yake, na hii kitu naongea ni story imetoka kwa family ya guys, ni kitu family wameconfirm. Boss wake kushika simu yake, walipata amepiga watoto wake picha, amepiga watoto wake picha. Kuna uto tusichana like wakati anaosha kasichana anakapiga picha, akikatengeneza nywele anapiga picha, akiosha kakijana anakapiga picha, wakicheza anawapiga picha. Alikuwa amejaza picha za watoto wa Mwarabu wake hivi. Kumbukeni ni Dubai na watu wanasemanga Waarabu wa Dubai ni wazuri. Now I want you to imagine if Mwarabu wa Dubai anaweza fanya hivyo, then wa Saudi Arabia anaweza fanya nini? Msichana boss wake akachunguza simu akapata iko na picha mingi na videos, two clips amechukua tu hawa watoto. Mwajiri wake akaenda WhatsApp akapata huyu msichana amekuwa sana sana akishare sana picha za watoto wake. Kumbuka kuna ile umepewa ruhusa na kuna ile hujaipewa ruhusa na mwajiri wako hajai kuambia anything about watoto wake. So akapata that yeye ana recording hadi watoto akiwaosha. Wakiwa kwa bafu, hawa watoto wanapenda sana kucheza kwa bafu, manake sometimes ni zile mabesheni kubwa za chini, so mtoto ako pale ndani anacheza na kisabuni pale na toys zake pale ndani. So alikuwa anawarekodi wakiwa pale ndani wakioga na anashare with marafiki zake. Ile kwa group, "Oh, unafanya nini umenyamaza sana?" Anarekodi. Eh, nilikuwa naangalia watoto, anashare. Mtu akimwongelesha marafiki zake kwa WhatsApp, oh, sijui nini nini, anashare. Kuweka status, oh, anashare. Pale stories kwa Facebook ameweka. Kwa page yake ameweka. Kwa gallery hivi 90% ni picha za watoto wa Mwarabu amejaza pale. The next thing, mwajiri wake aliita askari, huyu msichana akachukuliwa. As I'm doing this video, huyu msichana amefungwa Dubai miaka 5 juu ya kupiga watoto wa mwajiri wake picha na kushare. Na nimewaanzia habari nikawaambia that December aliekewa sherehe kuonyesha walikuwa in good terms. Okay? I'm just doing this video. Najaribu kuwaelezea nataka sana muone venye hawa watu wanabadilikanga haraka. Nataka muone that hawa watu kubadilika ni hivi, kufumba na kufumbua ashabadilika. Wanachenjingi haraka hata kuliko chameleon. Kinyonga wanachenjingi haraka haraka kuliko kinyonga. That's my point. Hiyo ndo point yangu. Sasa amefungwa miaka 5 Dubai juu ya kupiga na kushare, kurecord watoto wa mwajiri wake, na walikuwa sawa hadi aliwekewa sherehe zenye sisi wengine hatujaiekewa. Okay? Hakuna watu pretenders kama hawa Wayahudi. Hii video ikupee tu lesson. Wewe mwenye uko hapo nje unashinda tu ukirekodi na kupost watoto wa mwajiri wako. Hii video ikuwe kama funzo kwako. Manake siku ya kubadilika ya hawa watu inakuanga moja. Kulala hivi kuamka hashabadilika. Umkosee kitu kidogo hivi anasahau wingi na mazuri zote ushaimfanyia. Uko hapo tu una record watoto wa Mwarabu hapo, sijui hiyo ndio imekuwa status ya. Yaani watoto wenyewe uliwageuza kama tu tudoli. You record anytime unafanya and then hata si kurecord, una record watoto hadi watoto wakati watoto wanaoga ama wako uchi. Mtoto ako bafu anachezea maji anaoga, wewe mwenyewe usha record. Simu isha kukuna kuna ushachukua rekodi mtoto mwenyewe akioga akiwa uchi, ushashare kwa magroup, ushaweka status, ushaweka sijui nini, watoto wakiswim una record, unaweka sijui nini hivyo guys. Kwa ile kurekodi inasemekana kulikuwa na tusichana ni tukubwa kiasi, tutoto bado ni tukubwa kiasi. Sisi wa Afrika hatuonagi like mtu hata akiwa miaka 10 utamwona tu ni mtoto anaweza onekana na kila mtu. Huyu msichana ameenda kufungwa juu ya hiyo guys.
Ndio hii wa Uganda wameanza tena justice, justice, justice. Sasa justice watapata. If uko na masikio, mimi naambia kama uko na masikio mbili hivi na zina function vizuri, zinakufanyia kazi, kama unajua masikio zako zinakufanyia service kwa mwili vizuri, sikianga vitu zingine, usikuwe mtu wa kuignore kila kitu, ama kila kitu mtu akikwambia unaenda tu ukipigana na kurusha mdomo ati oh, unapenda kuongea mambo mingi, oh, sijui nini. Sometimes wageni mna ignore zile mambo mingi naongea. Mimi najua, mimi mwenyewe najijua naongeanga sana, but nikiongea try to ignore mambo mingi zenye naongea and focus na ile kitu inaweza kusaidia. Hiyo ndio inakuwa kitu poa. Ignore kitu nasema mingi, focus na ile kidogo yenye una feel like inakusaidia. If uko na tabia ya kurekodi record watoto wa wenyewe guys, hebu kata hiyo kitu mapema. Hiyo simu yako umejaza mapicha za watoto wa wenyewe, tu mtoto anaoga, watu wanaswim, ati wanafanya nini, wanakula, hebu delete. Clear everything. Juu inaweza kuja kutumika siku moja kama evidence ya kukufunga. Unaingia kwa bedroom ya mwajiri wako unapiga piga picha huko, songo, si wewe ni manager, house manager. Kwanza jina ya house manager inapeanga watu wengi kiburi sana. Cut that thing mapema. Kata hiyo kitu mapema sana. Kwa nyumba ya Myahudi wako fanya ile kitu inakuhusu guys. Huyu msichana sasa amefungwa miaka 5, si mchezo guys. Na huku si kama Kenya tunasema ati miaka 5 ni 2.5, maana yake wanahesabu usiku na mchana. Huku hakuna usiku na mchana. Kama ni miaka 5 ni miaka 5. Tarehe 1, tarehe 2 hivyo. Hakuna huku kupunguzwa masiku. Huku hata wakisema mtoeni na bond, si bond ya pesa yenye mtu anaweza afford. Manake sisi wenye tulikuja Uarabuni ni wenye hatujiwezi vile. Ukiambiwa ulipe na mtu sijui milioni ngapi, utazitoa wapi? Ambapo sasa ulipe kama 30,000 riyals, utazitoa wapi? Wapi? Mambi za nyumba safe Kenya hazijatosha hivyo. Hazijafikia hata hazijafika quarter of that money. Zitatoka wapi? Chenye sisi wa Afrika tunafaa kujua. Na hizi vitu zinatupatanga sisi. Au utasikia Mfilipino ameshikwa na hizi vitu. Na hata sometimes hawa Filipino ndo wanatuseti. Mnakosana, naenda anaambia mwajiri wako yule amepiga mtoto picha mingi, ameziweka kwa simu, amezijaza pale, alifanya, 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 anakuseti. Guys, uko na masikio, uko na akili, ulitolewa Kenya na mashida zako. Wewe ndo unajua nini kilikutoa Kenya. Watoto wako wako Kenya. Hauna watoto Uarabuni, hauna nyumba Uarabuni. Uarabuni uko wewe na Mungu wako. Ile kitu uko nayo yako Uarabuni, maybe ile kitu ulijibaia yako mwenyewe, hiyo ndo yako, na uhai na Mungu, hizo jibebe, hizo ni zako. Hivi unaweza piga Mungu picha umujaze kwa simu, wewe piga Mungu picha umujaze kwa simu. If ile kiatu yako umejibaia online kwa Shein, if unaweza ipiga simu, piga simu jaza kwa simu, kwa piga picha jaza kwa simu. If hii uniform wamekubaia unaweza ipiga picha, ipige picha jaza kwa simu. Hivyo sura yako unaweza ipiga picha, piga picha jaza kwa simu. Mambo na watoto wa wenyewe guys. Ati wao wanaoga, unaenda unapiga picha, sijui wana swim unapiga picha, sijui wanakula, wamelala, wachana nayo. Even that time mnatoa wapi? Mimi nakuwa nimepewa that freedom. Mimi guys nakuwa na freedom hata nikitaka kurecord na mtoto. Mimi nikitaka kushoot content na katoto nitashoot, but sitakangi. Sitakangi manake sitaki hiyo sura ya pia karibu na mimi kwa media. Hiyo sura ya watoto wa wenyewe natakanga tu ya pia wakati mimi na waag na wabembeleza walale, sijui nawafanyia nini, hapo tuko sawa. Lakini ikifika ni simu yangu hivi ati tuna shoot content, sitakangi. Sitakangi. If uko na masikio guys, wacheni kutawala manyumba za wenyewe. Mtoto wa wenyewe wachana, hiyo ni sumu. Kenya tunasemanga bibi ya mwenyewe ni sumu. Huku sema mtoto wa mwenyewe ni sumu. Wachana na wao kabisa. Maana yake ile kisirani huyu mtoto anaweza kuletea, na ni mtoto innocent, hajui anything. Mtoto anaweza kuletea kisirani hadi mwenyewe ushindwe guy. Kai Mungu, kwa nini ikatendeka? Mtoto anaweza kuletea kisirani manake mamake alingoja tu mkosane tu kiasi. Na hawa watu wanangojanga wakati unakaribia kwenda nyumbani ndo wanaleta hizi maneno. Guys, kweni na masikio. Sasa wa Uganda wametoka justice kwa Halima, sasa wako justice kwa Susan juu ya kurekod.
I pray sisi watu sisi tulearn, manake kuna Wakenya wako na hizi tabia bado za kufanya ma content na vitoto vya wenyewe. I wish ikuwe kama somo kwenu. Najua mtakuja hapa mwanze kusema ati oh, naongea sana sijui nyenye nyenye mingi sijui. Wewe sema kenye utasema, but hiyo akili yako make sure umeifungua uiweke reality na ukweli. Manake hiyo ndio ukweli hampendi kusikia. Hiyo ndio ukweli. Mnatakaka tu mtu aikuja hapa anaanza kuwa mislead venye mtaishi. Mimi sita kumislead. Manake mimi sinanga pesa ya kusaidia mtu akiwa kwa shida, sinanga hiyo uwezo mimi. Mimi niko na mashida mingi hapa, siwezi saidia mtu akiwa kwa shida mimi. But nitakuja nikuambie ile kitu yenyewe ukiacha utaishi vizuri. Nitakuja nijaribu kukatiza zile mabaya zinakukuta. Mabaya zenye ziko mbele yako zinakukuta. Nitakuja nijaribu kuzikatiza mapema before ifike that point. Whether utasikia ukose kusikia, shida yako. Unajua eri nikuambie we ignore, manake some of us tunakuanga werevu sana. Wengi wetu hatuambilikangi, tuko very very wise. Eh? Akili zetu hazituruhusu kuambiwa mambo ama hazituruhusu kuchukua opinions za watu ama maadvice za watu. Eh? Sasa wewe riende ujiingize kwa shida kama ushasikia. Na anybody mwenye anapatangwa na hizi drama drama nyingi guys, za kufungwa, za kupigwa, za kuteswa, ni mtu mwenye ashaitritiwa vizuri na mwajiri wake. Prove me wrong. Mtu mwenye ashaionyeshwa upendo excess na mwajiri wake ndiye mtu anatreat yangu hivi. Huyu msichana aliwekewa sherehe Christmas, amepewa maroses, wamecelebrate na yeye. What happened next? Mazoeano ikapita excess. Mnakumbuka sijui kulikuwa na Halima, sijui kulikuwa na nani, kulikuwa ukishaonyeshwa upendo excess na mwajiri wako, jaribu hata kuresist, jaribu hata ni kama unataka utaki kwa kishingo upande, usijiingize pale ndani wewe wote ati nimependwa sasa mimi ni one of them. Ama Waiguru wako anakuita, maybe Waiguru wako ni wale wa mama wazee, alafu anakuita my daughter, unaanza kusema mimi kama yeye kama ameniita my daughter, mimi naweza fanya anything, mimi ni msichana wake. Usitake trust ya mtu so far, na mtu kukufanyia kitu haimaanishi unafaa kumtrust 100%. Bakishaka kale kadogo ka benefit of doubt, okay? Usijipe wote kwa mtu, usiende ujiweke kwa mtu wewe wote. No guys, okay? Thank you so much for watching. Na tafadhali guys, tafadhali tujaribu jaribu tu kufanya kitu ilikuleta huko, si ndio? Bye.